Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Kwangu sio kazi.
Sio kazi.
Ni hobby.
Hawajui.
Sikia sasa leo itakuwa mambo ngumu sana.
Itakuwa bam bam.
Kwa jumla mimi nafikiria ni kukusanyisha watu waonane na watoke mwa hiki kibaridi.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambieni leo tuko Sweden. Sakata TV mnamo nyakati za saa 9 utatufuata moja kwa moja kwenye platform zetu. Tumekuja ni Sweden, yani Stockholm. Watu wametoka mbali. Tuko na nani? Jina lako nani bwana?
Mbimbi.
Bwana Mbimbi, umetoka wapi wewe?
Ngagara.
Yaani hivi umekuja unatoka Ngagara kabisa.
Kabisa kabisa.
Unakuta unaishi wapi?
Mimi naisha Sweden, Stockholm.
Stockholm. Na leo unaambia nini furaha uliokuwa nayo Warundi kukutana tena?
Ya, niko na furaha sana kukutana na Warundi wote wa hapa Sweden. Namshukuru sana Nyoni kuona alitukutanisha sisi wote hapa.
Papa Bonere.
Papa Bonere.
Ule wakati alikuwa Brussels ulikujaga unimfuata?
Lazima, lazima.
Kwa nini watu wa Ngagara mnafanya hivi?
Si tunapenda raha sana watu ya Ngagara.
Nostalgia. Naona kuna mwingine hapa ana miwani. Na mpenzi mtazamaji, tukingali na Sakata TV, kwa hiyo ninazidi kuwafuata Stockholm, tuliwaambia tutawaahidi, basi tumekuja hapa. Mzee, na wewe unasemaje?
Mimi sawa.
Baridi au
Baridi basi hapa hii ma nchi za hapa Bulaya hakuna baridi.
sio mchezo?
Baridi mingi.
Na wewe umetoka wapi?
Sisi tunatoka Burundi.
Mnatoka Burundi.
Ya.
Hapa unaishi mbali au unaishi nchi nyingine?
Tunaishi hapa bahari ya hapa karibu.
Karibu.
Basi wanaita Enköping.
Na mnategemea kuwaarifu watu wengi watakuja kutoka nchi gani? Kama mimi natoka Brussels.
Tuna wewe natoka Brussels, kuna wengine wametoka sijui mahali ya France.
Aha. Ufaransa ndio.
Hao wote nasema
Kuna wengine tumekutana wametoka London naona huko.
hapo sasa.
Wengine wametoka Uholanzi.
Nasikia sasa leo itakuwa mambo ngumu sana.
Itakuwa bam bam. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni kwamba tu niko na mwingine jamaa yangu mzee, njoo hapa mara moja.
Kandanda.
Mzee, njoo. Habari yako mzee?
Nzuri kaka.
Habari ya masiku.
Nzuri.
Na wewe umeitika nako mtu wa Ngagara. Wewe si mtu wa Bwiza bwana.
Ya niko mimi niko kote, pote pote ya.
Uko pote. Uko pote pote. Kwa hiyo una furaha gani ya leo?
Nafurahi sana kukutana na ndugu hapa, jamaa na marafiki.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana huyu kijana huyu, nafanya mambo mazuri sana. Tuweka pamoja, tunaonana, tunajuana.
Ndio.
Asante.
Asante. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye Sakata TV. Tunaendelea na leo kutakuwa mambo mengi. Tunaingia kwenye ukumbi wenyewe.
Abu.
Kwa hiyo ni kwamba tu tayari ninavyowaambieni, wacha tuingie jikoni tuweze kuwahoji baadhi ya wengine wako hapa.
Kifaransa. Kifaransa.
Hapa ni jikoni. Nakwambia, s'il vous plaît, viens ici, je voulais te poser la question. Comment ça va?
Ça va bien.
Qu'est-ce que vous êtes en train de faire?
Je fais la cuisine.
La cuisine.
La cuisine.
Qu'est-ce que nous allons manger aujourd'hui?
Bon, nous mangeons la viande et les poissons, avec les poulets aussi, avec
Ah ouais. Oh, les grillades et tout ça.
tout ça.
Ah ouais. Dis-moi, si Papa Bonheur il a assemblé les gens pour revenir ici, vous, vous venez d'où?
Je venais au Congo, je suis congolais.
Ah, tu es de voisin.
Ouais.
Ah, c'est-à-dire tu es aussi le natif de Ngagara.
Oui.
Allez, mes chers amis, niliwaambia ni kama tuko na watu wengi, nous sommes en train de suivre ce qui se passe aujourd'hui.
Ok.
Ni kwamba hapa niko Sweden, hapa kuna matoke. Naam.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Mtazamaji, tuko kwenye Sakata TV siku ya leo. Habari yako amakurumaki urakomeye nawe ngurimvukire mu Ngagara.
Nzuri. Namwe. Ego. Ego.
Aha mwaje gukora iki none?
Aha twaje guhura n'abanyangagara.
Mugahurira no mu mahanga kwa
Noneho niho twese turi mu Burundi.
mubona baza kubitaba none
Baraza turakumburanye.
kweli? Na mtafanya nini leo?
No munsi no kuganira ibijanye n'iterambere rya Ngagara hamwe no kuryoherwa hamwe n'abanyangagara n'abagenzi.
Mugatere urabona na mkishaterama mkazungumzia maendeleo iteramo y'abanyangagara, fanfe muzoca mutaha canke
Umva urubanza ruraba turyoherwe dusangira.
nachokumbuye mu Ngagara ukumbuka kitoto kimoja Ngagara yake
Ega nkumbuye abantu nyene.
au mnakumbuka Ligala?
Rigara, Ndio ryadukujije.
Ya, na hivi mtakula nini leo? Mpenzi mtazamaji, usisahau Ligala nataka kuzungumza Sesinga, unajua pale kwenye makartie watu wa Ngagara walikuwa wana problem. Kwa hiyo unawaambia nini wanatufuata? Waambie ikiwa walikuwa wanatukurikirana. Zungumza hata Kiswahili, watu wa Ngagara mnajua Kiswahili.
Hawajui.
Hawajui.
Sijui sana.
Hisi ndio hicho hicho kidogo kidogo unawaambiaje? Unawaambia Na wenye wako njiani waje.
Nawasalimia wote. Waje.
Mugana wenye hanyerera.
Oya, turashika.
Mwe mwashise.
Abandi barashika.
Bitonde.
Batware buhoro buhoro.
Asante. Kwa hiyo watu wa Ngagara mnasikia, msikosi kwitonda. Tunakwenda huko.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Nimewambieni kipindi chetu Sakata kinaendelea na mtapata moja kwa moja katika nyakati za saa 9 tuzoa turi kumwe live kuri Sakata TV, turi muri Sweden, Stockholm. Bwana Papa Chris, wewe ndio umetwita hapa, kuna nini?
Hapa vile unaona vitu vilivyo, kuna sikukuu ya watu wanaitwa Wanyengagara.
Wazawa wa Ngagara.
Ndio, lakini kwa hiyo wanasema Wanyengagara na warafiki na ndugu wote, wapenzi.
Wapenzi, Wakina sisi majirani zenu, watu wa Kamenge, Cibitoke pale jirani.
Wadowezi kwa Kiswahili.
Unaona bwana, lakini mtakula watakuwa ni wajirani zenu wazuri, au mnachangia yale matunda yale ya kwa shamba
Mtakula Cibitoke, Kamenge, wote tuko nao.
Na Buyenzi pale jirani.
Si wapo.
Na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo kwa nini unaokwaga unatayarisha maswali kama haya?
Kwa jumla mimi nafikiria ni kukusanyisha watu waonane na watoke mwa hiki kibaridi. Unaona huku ni nchi Sweden, kuna baridi baridi.
Wanajifunga sana. Kwa hiyo unawapa fursa.
Watu wakitoka wanatoka wanacheka, wanaona na mkichwa pia tunasaidiwa.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, bila kwenda mbali, mtafata mengi siku za usoni. Vipindi vyetu vitagubikwa na Sweden na huyu ndio mwenyeji wetu. Kwa hiyo tunatoa shukurani za dhati kuona umearifu Sakata TV kuja kufuatilia ya mambo, na tutakuwa pamoja. Na naona hapa kuna mwingine mwanamama yuko hapa chini, sijui anazungumza lugha gani. Inua macho yako bibi kubwa, ama kuu yao wewe mzima, lakini leo unategemea kama mtapata watu?
Kabisa tutawapata.
Watakuja eh? Wakati mlikuwa Brussels walaje? Hakujaga?
Oya.
Ah, wewe uko mtu mbaya, ulingoja tukukute hapa.
Ego.
Mbwira kamwe mufise kuno musi kubona abantu bavuye mu Buholande, mu Bubirigi, mu Bufaransa, naho hari za corona hakananyerera twabitavye.
Turabashimiye cyane kuza kudufata mu mugongo, ni ikintu gikomeye cyane abanyengagara guhurira hamwe ngaha muri Suwede kugira ngo twishire hamwe, tuzonoshobore no kwiyungunganya mu minsi iza, dukore ikintu gishobora no guteza imbere iyo twaje tuva.
Ngira ngo rero ibi bizotuma n'abandi bashobora kugira mwene ibi, birashobora kugira icyo bimariye Abarundi bari mu mahanga.
Yego cyane, twizeye ko bizotugirira akamaro.
Mpenzi mtazamaji, kwa hiyo tutakuwa pamoja na nyinyi kwenye vipindi vyetu. Nafurahi kijana wangu alikuwa kwenye upande mwingine na ni ndugu yetu Erike. Nafurahi sana ni ndugu yake na Nyoni amekuwa kameramena wangu, kwa maana kameramena wetu mgonjwa, ila anasema baadaye tutakuwa pamoja nanyi. Na hapa nilisema tuko Stockholm na tuko na Ale. Huyu Ale nilikuwa naambia kama ni wa kimataifa, mnazana wadanganya. Sasa leo ndo nimehakikisha Ale, kumbe uko fasi yote.
Ya.
Na umefika saa ngapi?
Jana usiku. Na ukiona watu kama wanakuita kuenda Sweden, Uingereza na wapi, ni kazi inakuonyesha kwamba ni kazi nzuri.
Mimi kwangu sio kazi.
Sio kazi.
Ni hobby.
Yaani unapenda. Kwa hiyo
Ingekuwa sipendi, singekuwa kubariki.
Unabaridi eh?
Ya, no.
Huyu ndo Ale mnamsikia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwenye Sakata kwa mara ya kwanza leo nimemvumba Ale. Usani mchezo kumhoji bwana, anakwepa anakwepa, lakini baridi inatukutanisha leo.
Na maharusi
Maharusi yatukutanisha.
Wewe ushafika kungapi?
Leo nafikiri 600 hivi. Na wewe
Sasa nikasema. Bela itanifuata.
Anaogopa usimkati ya mbele. Kwa kweli sisi na Ale tumeshakuwa kitu kimoja kwa kazi, na huku tunakotoka huenda tunatoka fasi moja. Kwa hiyo mimi nasikia wivu wakina Nyonyi wana organize wazao wa Ngagara.
Wanapendana huko.
Wao wanapendana.
Wengine huko wana
Ti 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 ti. Kwa hiyo inabidi tuwe kitu kimoja, huenda na sisi moja tukaorganize haya. Asante. Hatukosi kitu, muziki tunao, tupunguze tik tik tik, tuwe tupendane. Asante.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.